Mpate macho yao yakafumbuka.
Oh, kumbe Yesu aliponya nani?
Aliponya vipofu.
Twende kwa Muhammad. Tuone aliponya kipofu ama alifukuza, sawa? Qur'an 80 aya ya kwanza soma.
Inasema hivi, alikunja mtume paji
Sikiliza habari ndio hiyo. Muhammad alikunja paji, yani paji Yesu alikunja paji
na akageuza uso kwa sababu alimjia kipofu.
na akageuza uso kwa sababu oh, kumbe kipofu akienda kwa Yesu anafanyaje?
Anaponywa, anakunjia uso.
Akienda kwa Muhammad ndio huko apate msaada. Kwa hiyo ukitaka kupata msaada unakuja kwa yeye, ndio kuna uponya.
Kwa Yesu uponyaji.
Sehemu ya pili msomaji, hii ambayo hakuipata.
Nipo
Asante mwenyekiti, dakika mbili. Barua za Yohana, Petro wa kwanza. Petro wa kwanza walimkimbia huko.
nimefika.
2:21 na 22 soma.
Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye Yesu aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
Safi. Huyo ni Yesu.
Yeye hakutenda
Yesu. Kumbe Yesu hajawahi kuwa na nini wala
dhambi, wala hila haikuonekana ndani yake.
Oh, kumbe Yesu hana da.
Hana dhambi.
Tuende kwa Muhammad. Changamka, umefika. 47:19 twende. Kumbe Yesu ni nabii na ni mwokozi, maana hana dhambi. Ukienda kwake vipofu wanapona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa. Soma.
47:19 sura ya Muhammad.
Inasemaje?
Jua ya kwamba hakuna abuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Safi.
Naomba maghfira
Mtume wao aliambiwa aombe maghfira. Ndio maana Daudi alikuwa na dhambi, Ibrahimu, wote manabii. Twende omba msamaha
kwa dhambi zako na kwa dhambi za Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
we Muhammad. Oh, kumbe hao wote msomaji wana nini?
Dhambi, hakuna dhambi.
Lakini Yesu toeni dhambi Yesu leo tuwafuate kama mna hata moja. Hata kuchukua kuku wa jirani leteni. Hakuna. Jambo la pili msomaji, Qur'ani 7 dakika ngapi mwenyekiti?
Nipo
188 dakika moja. Soma mwalimu wangu.
Qurani 7 aya 188 nasema, sema sina mamlaka.
Kumbe ni kwa sababu Muhammad hana nini?
Hana mamlaka.
Na Yesu anasemaje? Mathayo 28:18 anasemaje?
Mathayo 28:18 inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni duniani.
Wapi? Na kumbe Yesu ana nini?
Mamlaka mteja.
Na Muhammad. Sasa ndio mtanifuata huyu jamani. Mwenyekiti, nafikiri nimeeleweka, wacha nikae chini niwasubiri wanasemaje, baadaye dakika 10 nilete tiba tena.
Haya, asante. Mwalimu Onyango ametumia zake 10 na ameweza kuelezea na kumchunguza Abubakar. Kwa hivyo nawe Abubakar, dakika zako 10 nitaweza kupatia ili kwamba uweze kumchunguza. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza mimi nimefikiri Onyango ni mwalimu kidogo amebobea katika swala hili, lakini nimeona kumbe bado. Unaona? Kwanza kabisa umezungumzia kuhusu taifa la Israeli. Je, ukasema taifa la Israeli ni taifa teule. Je, Mungu anasemaje katika Biblia? Israeli taifa teule au vipi? 7:12 kitabu cha Yoshua.
7:12 Yoshua inasema hivi 7:12.
Inasemaje? Inasemaje?
Ndiposa wana wa Israeli
Ndiposa wana wa Israeli
hawawezi kusimama mbele za adui zao,
hawawezi kusimama mbele za adui zao, ndiyo
kwa sababu wana wa Israeli wamelaaniwa na Mungu.
na nani? Waislamu takbir. Kumbe wana wa Israeli wamefanyaje?
Wamelaaniwa.
Sasa wewe vuta hiyo basi. Unasema taifa teule, kama Mungu analaani taifa teule. Onyango, mimi nakustaajabu. Onyango akasema ya kwamba Yesu anasamehe dhambi, Yesu anaweza kusamehe dhambi. Yesu mwenyewe hana dhambi. Sasa nikupe dhambi ya Yesu wa Biblia. 11:29 Mathayo, anza 28 hadi 29.
11.
Amesema nipe dhambi moja ya Yesu, nakupa. Teremka.
Tena ni zito.
Tena teremka baba.
Wacha tu tusome. 11 28, nianzie 28 mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, 11:28.
Ndiyo.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Maliza. Maliza.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa nini? Ndiyo. Teremka.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Ndiyo. Na dhambi zangu Kwanza Yesu alikuwa mbaya sana, na dhambi kubwa aliyofanya Yesu alifanya nini? Yohana 9:39.
Yohana 9.
Ukitupa mawe polisi usingojee, ngojee viboko tu. Teremka 39.
Yohana 9. Yohana 9:39.
Inasemaje?
Inasema mwalimu, Yesu akasema mimi nimekuja ulimwenguni.
Yesu akasema ndiyo.
Mimi nimekuja ulimwenguni humu.
Kwanza tulia. Tulia. Katika sura ya Abasa sura ya 80 Mtume Muhammad alikiwa na kipofu, na Muhammad tayari alikuwa anazungumza na watu wengine. Yule kipofu akawa anapiga kelele, Muhammad na mimi naye. Sasa Muhammad kidogo akamkunjia sura yule kipofu. Si kwamba alimfunga, akamkunjia sura yule kipofu. Lakini je, huyu Yesu afadhali Muhammad mara 20 ambaye kwamba alikunja uso kidogo. Yesu alifanyaje? Teremka. Ndiyo.
Inasema 39.
Teremka baba.
Yesu akasema mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
Mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu,
ili wao wasioona
ili wao wasione kama Tomaso wapate kuona, na wanaona kama Onyango.
waone, na wanaona wawe vipofu.
Kumbe Yesu amekuja kufanya Onyango awe nini?
Kipofu haoni.
Ndio kwa maana Onyango, unaona kweli? Huyu kipofu huyu. Yesu anasema amekuja kumfanya kipofu. Je, Muhammad alikunja sura, alikunja, unajua kwa mfano umekunja sura kwa kipofu hawezi kukuona. Lakini ukikunjia mtu ambaye kwamba anaona tayari ni madharau. 19:23. Teremka hapo Mathayo.
19:23 Mathayo Mtakatifu
Ndiyo. Muhammad kukunja sura ni binadamu wake. Sasa Yesu, hebu usikia Yesu, teremka.
19:23.
Ndiyo.
Yesu akawaambia wanafunzi wake.
Enda 25 moja kwa moja.
25. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Ndiyo. Jamani, kwanza kabisa swala la kuokoka hakuna. Wanafunzi walipomuuliza Yesu ni nani awezaye kuokoka?
Yesu akawakazia macho.
Ndiyo. Ati Yesu akafanyaje?
Akawakazia macho.
Sasa jamani, Muhammad akakazia kipofu macho na Yesu anakazia watu wanaona kama mimi nakazia macho. Sasa nani afadhali? Ule mwenye, unajua kipofu hamuoni. Unaona, lakini sasa mimi namuona Yesu anakaza macho jamani, hatari hii. Hatari sana hii jamani. Unaona bwana? Jamani, mimi nashangaa Yesu anawaambia ulimwengu, anawaambia kina nani?
Naam.
17:9 kitabu cha Yohana.
17:9 Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 9 ni Yohana Mtakatifu 17:29 9, samahani.
Anasemaje? Teremka. 9 Inasemaje?
Inasema hivi, mimi naombea hao,
Yesu akasema mimi nawaombea hao.
siombee ulimwengu, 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 bali hao ulionipa.
Siombei nani? Kumbe Yesu haombei nani? Anaombea hao kina nani? Hao waliopatiwa kina nani? 15:24 Mathayo. Teremka. Ndiyo.
15:25 Mathayo Mtakatifu 15:25, 15:25 Mathayo Mtakatifu inasema 24.
Inasemaje? 15:24. Inasema Yesu akajibu akasema, mimi Yesu sikutumwa wa nyumba.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, wana wa Israeli.
Yesu ametumwa kwa Muhammad 758 Qur'ani. Waislamu takbir.
758. 758 Inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasemaje? Ndiyo.
758 inasema 758 inasema hivi, mwalimu nimefika.
Inasemaje baba?
Sema e Nabii Muhammad, enyi watu.
Ndiyo. Sema ewe Nabii Muhammad. Hebu tulia. Kama wewe ni mtu nyosha mkono wako juu. Kama wewe ni mtu. Kama wewe ni mtu. Lakini kama wewe ni ng'ombe, mbuzi, weka mkono chini. Kama wewe ni mtu inua mkono juu. Kama wewe ni mtu.
Walimu sio watu,
Jamani, hapa tuna mbuzi na mang'ombe na kondoo.
ama ni majadu.
Alafu najua wanasema wao ni kondoo. Na katika kama kuna mfugaji hapa, katika mnyama mjinga mjinga zaidi duniani ni kondoo. Kwa mfano weka kamba hapa. Unaona? Kondoo anapita. Kondoo wa kwanza aruke ile kamba, toa ile kamba. Kondoo wote wanakuja kuruka wa. Hata ndio kina Onyango hao. Unaona bwana? Teremka baba.
Ndio neno yale yaliyotokea kule Lamu.
Ndio unaona bwana Shakahola, tunapata Shakahola.
Naona.
Wachungaji kama huyu bwana, Unaona bwana Mackenzie na kina Onyango wanapoteza kondoo.
Sema e Nabii Muhammad,
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Waislamu takbir.
Allahu akbar,
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Kumbe Muhammad katumwa kwa watu wote.